Watatu anaitwa Frida Mapunda, anatoka PPAA, mamlaka ya rufaa.
Ningependa kuongelea kuhusu mafunzo ambayo yameanza tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2022 ambao yamefungwa leo na Naibu Katibu Mkuu anayesimamia elimu katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mafunzo haya yalikuwa ni mafunzo yanayohusu mikataba inayohusu mikopo, dhamana na misaada chini ya sheria husika kwa viongozi wa huduma za sheria ambao ni wakurugenzi au wakuu wa vitengo vya sheria pamoja na wanasheria. Labda kwa taasisi hizo ni 18, mojawapo ni Taasisi ya Elimu Tanzania, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, kuna Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, na vile vile kuna kamati ambayo inashughulikia au inaratibu shughuli za UNESCO hapa nchini. Lengo ilikuwa ni kuwashirikisha wanasheria na kuwapitisha katika mambo ya msingi sana katika mikataba hii. Kama mnavyofahamu, sasa hivi serikali inaingia au nchi inaingia katika mikataba ya ushirikiano katika maeneo ya miradi, lakini pia katika maeneo ya ushirikiano. Sasa katika maeneo ya ushirikiano, kama unafahamu, nchi kwa kupitia Wizara ya Elimu imeingia mikataba mbalimbali ya kutoa walimu wa shule za Kiswahili katika vyuo mbalimbali vya kama nchi kama Burundi, Rwanda, Kenya, na vile vile sasa hivi tunakuwa katika mazungumzo na nchi ya Namibia. Lakini katika miradi ya elimu nadhani nyinyi mashahidi kwamba nchi nzima kuna miradi mingi sana ya elimu, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu sana wanasheria katika taasisi hizi wapitishwe katika mambo ya msingi sana ya kisheria ambayo wanatakiwa kuyazingatia. Vile vile kuna utaratibu mbalimbali ya jinsi ya kuratibu kupokea misaada au kupokea mikopo au kutoa dhamana. Tukaona ni vizuri pia wanasheria hawa wafahamu ili waweze kuzishauri taasisi zao kwa manufaa ya nchi. Lakini cha msingi kabisa, kama unavyofahamu, Wizara ya Elimu inasimamia taasisi za elimu ya juu, na moja ya kazi za taasisi ya elimu ya juu ni kusimamia, ni kufanya utafiti, ni ufundishaji na ujifunzaji, ni kazi mojawapo, kufanya consultancy, yani kutoa huduma zile za kitaalamu kwa umma pamoja na taasisi zingine, lakini kubwa kabisa ni kufanya utafiti. Sasa mara nyingi unakuta utafiti unahitaji fedha nyingi, na mara nyingi unakuta kuna taasisi za kimataifa ambao huwa zinatoa misaada kwa ajili ya kugharamia hizo tafiti. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu taasisi za elimu ya juu zinahitaji sana na zinafanya kazi sana na taasisi za kimataifa, ni muhimu sana waangalie kwanza masharti ya ile mikataba ya misaada ili waweze kuendana na mahitaji ya hapa nchini.
Imekuwa ni tukio la pekee kwamba sasa wanasheria, maafisa sheria wote wa kwenye taasisi zetu wameweza kukutanishwa pamoja kwa ajili ya kupewa mafunzo ya kuwezesha kazi zao. Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatambua umuhimu wa CPD, mafunzo kazini. Inatambua umuhimu huo. Tumekuwa tunatoa mafunzo kwa kada mbalimbali, lakini sasa wakati huu imekuwa ni wakati wa maafisa sheria ambao wanafanya kazi katika wizara zetu. Mnajua wanasheria ni viungo kwenye taasisi zetu. Na sasa sisi tusipojua namna ya kuwasiliana na ngazi mbalimbali, nimemsikia hata mdhibiti ubora anasema wao wanafuatilia utekelezaji wa sheria katika shule zetu au katika taasisi zetu za elimu za msingi. Kwa hiyo wanasheria ni muhimu sana kujua namna ya kufanya mawasiliano katika ngazi mbalimbali na kwa watumishi wote kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya afisa masuhuli. Nyinyi mnapaswa mtuunganishe. Lakini pia mada nyingine ambayo imejadiliwa ni stahiki na wajibu wa watumishi katika utumishi wa umma. Haki na wajibu. Mara nyingi Tunatamani kudai haki zaidi kuliko kutekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo nafikiri kupitia mafunzo haya mtakuwa mmekumbushwa juu ya ule ambao ni wajibu wenu, lakini zile ambazo ni haki zenu. Nchi yetu imekuwa na mashirikiano na nchi mbalimbali katika nyanja tofauti. Hata sisi katika sekta yetu ya elimu tumekuwa na mashirikiano na nchi mbalimbali, tumekuwa na MOU za aina mbalimbali ili kuendesha sekta katika namna ambayo italeta ufanisi katika nchi yetu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya jitihada ya kuboresha mahusiano hayo, ni muhimu sasa sisi watendaji wake tuweze kuhakikisha kwamba mfumo wote wa kufanya mahusiano hayo yaendelee kuwa mazuri na yenye tija, mifumo hiyo imekaa vizuri. Na ndipo hapa sasa role ya wanasheria inaingia. Kwa hiyo wanasheria ndio mtatusaidia ile njozi kubwa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwepo na mashirikiano na nchi nyingine, mashirikiano na taasisi nyingine duniani, mashirikiano na private sector. Ni nyinyi ndio mtatusaidia kuweka mifumo ambayo ni mizuri, kurahisisha mawasiliano, kurahisisha utekelezaji wa kazi, lakini pia hata ufuatiliaji wa kazi ambazo tutakuwa tumeingia katika mashirikiano hayo. Kwa hiyo ninaona mafunzo yenu haya yamekuja very timely kwa kuzingatia kile ambacho nchi yetu sasa inakitekeleza na inakwenda kukifanya. Napenda hivyo sasa nichukue fursa hii kuwakumbusha kuwa uzingativu wa STK na miongozo mbalimbali wakati wa kuandaa mikataba inayohusu mikopo, dhamana na misaada kwa serikali pamoja na mikataba mingine ni swala la muhimu sana. Kama labda naweza kusema ni jambo la lazima. Mnapoandaa hiyo mikataba lazima hizo STK zizingatiwe. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya tunaamini mikataba hiyo itaandaliwa kwa kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa na hata miongozo ambayo imewekwa. Kwa hiyo sasa napenda niwasisitize na kuwaomba sana kwamba zingatieni yale yote ambayo mmeelekezwa au mmekumbushwa hapa wakati mkitekeleza majukumu yenu katika sehemu zenu za kazi. Ni matarajio yangu sasa kwamba kupitia mafunzo haya matokeo chanya katika utendaji kazi wenu yatadhihirika zaidi, na yumkini changamoto za kiutendaji ambazo tulikuwa tunakutana nazo katika maeneo yetu ya kazi zitakwenda kutatuliwa na kazi zitafanyika kwa ufanisi na majukumu yetu yatafanyika kwa namna ambayo itaonyesha tija na ufanisi mkubwa.
Ni kuhusu sheria ya dhamana na mikopo. Kwa hiyo tuliona kwanza kwamba sheria hii ni ya zamani kwa sababu ni ya miaka ya 70. Sasa toka kipindi hicho mpaka sasa utaona kwamba ni umri mrefu, lakini taasisi zako nyingine zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ambazo nyingine hazikuanzishwa mwaka 70, zilikuja zikakuta sheria hii ipo. Kwa hiyo dhahiri utaona kwamba kuna mambo ya kugongana, kuna maudhui yaliyoko kwenye sheria hii yanazungumzwa na kuna maudhui yanayozungumzwa kwenye sheria za taasisi, lakini mengine yanaondolewa na sheria.
Mkawe basi na uthubutu mkubwa wa kuyatekeleza na kuyafanyia kazi, kwa sababu tunapopata mafunzo kama haya inakuwa sehemu ya nyenzo zetu. Lakini tukiwa na uthubutu huo, tujitahidi basi tuwe na maono kupitia mafunzo haya, basi tuweze kupata maono kwamba zaidi ya hapa kumbe naweza nikaenda mbele zaidi.